Wanasemaje? Ni kipindi ambacho kimekuwa kikikujia ndani ya Talanta Mwanza Media, nikiwa wako Babu G, Babu Great, Babu Good, na hivi leo niko na mgeni. Mgeni huyu ni wa moto sana. Weze kukumbuka mgeni huyu hivi majuzi tulimwona nchi jirani kule, alipanda ndege. Acha tumjue kwanza jina lake, alafu tuzungumze naye mawili matatu. Karibu.
Asante. Kwa majina najulikana kama Masud Nyere, lakini kwa jina la kazi zangu najulikana kama Dr. Nyere ama Mganga Nyere.
Kwa nini Mganga Nyere? Tukianzia hapo, yaani kwa nini Mganga Nyere? Mbona sio Masud Nyere? Na jina ni Masud Nyere.
Kwa sababu Mganga Nyere ndio ni kazi zangu, natambulisha kazi zangu ninazozifanya.
Ndiyo.
Ukisema natafuta Masud Nyere utatafuta sana.
Lakini tumeweza kukuona kuwa ukifanya kama daktari, mbona ukusema Daktari Nyere ukasema Mganga Nyere?
Ndio hivyo. Kwa upande mwingine kule anaita daktari pia, daktari Dr. Mbeya.
Kwa hiyo mganga wasema ni daktari, una uhakika?
Mganga kwa ni daktari. Sio wanatibu.
Haya, tumekuwa tukiuliza swali moja ambalo tumeuliza mara nyingi sana. Tofauti ya mganga na mchawi ni nini?
Mganga yatibu, mchawi anaroga.
Mchawi na roho.
Mganga anatibu.
Kwa hiyo mganga na mchawi hawashirikiani.
Hawashirikiani hata kidogo.
Itakuwaje mganga ajue dawa ambayo mchawi ameiweka, wakati siku zote unaambiwa yule aliyeweka kitu ndio akijua pa kukitoa?
Kwa sababu huyo mganga ndio kazi yake ya kutafuta zile dawa za mtu pale atakaporogwa.
Ndio.
Yuazijua.
Okay. Na huu uganga ni watu wanarithishwa huwa mara nyingi au ni unaweza kununua au kutoa wapi? Kuna msikizaji anatamani awe mganga naye siku moja.
Mimi niseme tu kwa ninavyofahamu mimi. Huko uganga wa kurithi, huko uganga wa kununua, na huko wa kujifanya pia.
Ndio. Sasa wewe wako ni upi katika hiyo?
Wa kujifanya.
Kwa hiyo wa kujifanya ina maana ukiletewa mtoto ana nyuni nyuni huwezi mtibu wewe?
Siwezi mtibu sababu wangu wa kujifanya.
Kwako wa kujifanya.
Kabisa.
Lakini ule ukweli vitu hamna.
Vitu sina.
Na labda mara nyingi ukicheza kama mganga huogopi kuyavaa yale mavazi, kwa sababu mavazi yenyewe yanatishatisha ya kiganga na kuzishika zile ndunguri. Huoni kama unachezea mizimu wewe?
Pale mimi sichezei mizimu kwa sababu zile nguo huwa ni nguo kama za kawaida, lakini matumizi yake ndio kila mmoja anatumia kivyake tofauti.
Ndio.
Ile nguo nyekundu waweza ivaa tukatembelea. Lakini mganga waivaa kwa kufanya kazi zake.
Ndio.
Ile nguo nyeupe waweza ivaa tukaenda swalia msikitini kabisa. Lakini mganga aninunua kwa kufanya kazi zake.
Ndio.
Sasa kila mtu akinunua yale mavazi huwa ananunua kwa lengo lake. Lakini hakuna nguo za mtu binafsi na hakuna nguo za mganga.
Tukizungumzia ndunguri, je, kwa sababu ndunguri huwezi tembea nayo ukanywa nayo maji. Wewe uko nazo?
Waweza, ziko tembea utaziona. Zimewekwa na ukifungua hivi watu wanakunywa kama pombe ya mnazi, watu wanakunywa vinywaji, lakini tunguri kubwa tena.
Okay. Kwa hiyo unasema hivi vitu vyote mtu anaweza kuvitumia.
Mtu anaweza kuvitumia, je, utatumia kwa njia gani?
Kwa hiyo hata mimi naweza kuvaa mavazi yangu ya kiganga na ndunguri yangu nikaanza kutembea tu mwenyewe.
Ukatembea ukatia glucose yako fika mahali waweka glucose unakula.
Okay. Haya, labda tukiachana na kipengele hicho, tumeweza kuona pia mara nyingi umekuwa ukipatanisha watu. Naona mwanadada anakwambia mimi natoka Maganyakulo, sijui natafuta mkaka hivi na hivi, mwingine anakwambia niko Uarabuni. Hii nayo kazi hii ilitoka wapi?
Hii kazi hii kuna mdada ambaye alinifuata mara kwanza akaniambia changamoto zake kwenye ndoa yake.
Ndio.
Na nilivyomuuliza pengine nimsaidie vipi, akasema mimi ninachohitaji ni mtu ambaye ataziba ile pengo ambalo nalo.
Ndio.
Kwa kweli nikajaribu. Nilikuwa first time nilikuwa najaribu. Nikamwekea kwa mtandao na wanaume wakajitokeza wengi sana. Sasa kwenye kile kitu ambacho wanakitafuta pale watu kuna sheria zake. Kwa mfano kiposti mtu ataka mke, alafu waume waje pale ndani, huwa kuna sheria ambazo zinaziweka. Sheria ya kwanza ni kupeleka hospitali. Mimi kama mimi, sio nyinyi ambao mtaenda. Na sheria pili kuangalie, je, waweza kumudu mwanamke?
Okay.
Kuangalia una kazi gani? Ukifaulu vile vitu ambavyo vinavifuatilia, ambavyo vile vigezo ambavyo vinavitaka, na kuozesha. Sio kwa kuozesha na kukabidhi.
Amkabidhi.
Alafu mambo ndio anafuatia.
Na je, kama mimi mwenyewe sitaki kuoa, nataka kupiga tu nitembee?
Sasa wako wale ambao wananifuata Nyere. Kuna msichana alinifuata hata post ukitafuta kwenye yangu Facebook utaiona.
Mimi naziona zote.
Kuna msichana alikuwa anasema mimi Nyere niko Saudia na Disemba.
Naikumbuka vizuri sana.
Lakini nikija Disemba tafutia mwanaume tu ambaye nitakuja niwe naye. Kwa hiyo holiday yangu. Nikitoka tuachane.
Sitaki kuolewa.
Kwa hiyo hizo shughuli pia unazifanya?
Hizo pia nazifanya.
Sasa rafiki yangu, tukitoka hapa mimi nitafutie nami binti.
Ni sawa, lakini sasa wataka binti wa vipi?
Mimi kwa sababu mke tayari ninaye.
Mke unaye?
Naye.
Wataka mke wa pili sasa ama?
Kama mke wa pili, lakini mpaka tuanze kuishi kidogo tupimane.
tukawa kupiga na
Sawa, ni labda tukirudi hapo hapo Nyere, upande wa pili tumekuona, tukiachia kwenye uganga, tumekuona ukiingia hospitali. Na unayoyafanya kule hospitali yanatisha. Sasa swali ambalo labda wengi wanajiuliza na leo utajiuliza, watu wanasemaje huko nje, wanasema kwa haya anayoyafanya Nyere, wapo madaktari wanaoyafanya pia, lakini mimi sijawaona, naona wewe.
Kwa kusema kweli, madaktari kama mimi wako. Tena wako sana. Sababu ile ya daktari mpaka nipate, kulikuwa daktari mwingine alikuwa ndio tabia zake.
Ndio.
Anaenda kufanya kazi yake hospitali, lakini akijaingia maskani tu anaanza kuongea ile
akishika jaba au hivi hivi.
Ni tabia yake, yani hiyo ni mbea, yani daktari ni mbea. Akija pale hospitali, akiingia mgonjwa, akitoka pale nje, kama atakuta ambaye anamjua na basi amepatikana nao.
Okay. Kwa hiyo ukaona hii bora niibebe na
hii niibebe ili liwe funzo kwa jamii kwa madaktari kama hawa wako.
Sasa tukirudi hapo hapo, tulikuona kuwa mara ya kwanza kwanza ulikuwa unazipeana hospitali, lakini baada ya watu kusita kufuata majibu ndipo enda kuwabishia nyumbani. Uogopi kupigwa vipanga huko nyumbani, daktari?
Kwa sababu majibu ni yako. Na umekuja umetumia
Nimepima, ilikuwa roho yangu inaniambia nipime. Lakini mwenyewe au majibu basi siyataki.
Unataka hivi vipimo vyangu si umeviharibu?
Sisi nalipa baba kama
Ni sawa, lakini kupatia majibu yako ambayo unataka kupima. Kwani mwa kupima nini? Si majibu.
Lakini mtu ana wajibu mwenyewe kukataa majibu yake.
Ana wajibu. Hapo kama kuyakataa na kuita kwako kwa nyumbani.
Ulimaliza darasa la nane Nyere?
Mimi nimaliza mpaka form 4.
Ah, form 4 ulipata majibu yako?
Niliyafuata mwenyewe shule.
Kuna watu hawajafuata majibu, mbona walimu
wanafaa sasa walimu walete majibu yao nyumbani. Ile kisawa sasa.
Kwamba hayanisaidii tena. Eh? Sasa kuna watu wanakwambia, mimi niko na rafiki ambaye anakwambia mimi sipimi mpaka mke wangu aende hospitali apime. Je, ushauri wa daktari, tukizungumzia ushauri wa daktari, wewe kama daktari Mbea, mtu kama huyu unamzungumziaje? Amekuja hospitali lakini akwambia ukimpima mke wangu
Ukimwona yuko sawa basi. Inawezekana sababu si ni watu wameoana na wanaishi pamoja. Hakuna kitu ambacho kinaweza kama mwanamume awe ameathirika, mwanamke yuko mzima na watu wanaishi pamoja.
Ndio.
Wakiathirika wanaathirika wote. Na acha nikate mdomo. Kuna mmoja pia anasema mimi sipimi wala pima mwanamke wangu akiwa mjamzito. Kuna kijana alisema hivyo. Mimi sijaipima ukimwi. Lakini wala pima mwanamke wangu akija kuwa mjamzito.
Kweli.
Mke wake atakapokuwa mjamzito anaenda hospitali kupima, anaenda kupima, akipatikana yuko sawa na yeye pia Sawa.
Na yuko sawa. Naona kwenye next episode itabidi tulete mganga Nyere na mganga wa kikweli.
Kabisa.
Tulete daktari Nyere na tulete daktari wa kikweli.
Kweli.
Ili tujue ni vipi haya maswala. Labda tukiendelea hapa, kuna juzi tuliweza kuona Amsha Amsha ukiwa kwenye sehemu za nchi jirani kule Tanzania. Labda watazamaji wajue kwa mmefuata nini Tanzania. Kipi kiliwafanya muone wacha tuende Tanzania?
Sisi tulienda kule kwa sababu ya media tour. Tuna wasanii ambao kwa kweli ni wasanii wenzetu. Na pia kama ni kukuza sanaa yetu.
Ndio.
Kwa sababu kule kuna wasanii ambao wako juu kwenye hizi content creation. Alafu pia kuna mashirika pia tuseme kama tulienda Wasafi, tukaenda pia ni radio station ambazo pia ziko juu.
Ndio, ndio.
Sasa lengo la madhumuni hasa la kwenda kule kwa ni kuchangia na wenzetu.
Ndio, ndio.
Kufanya kazi na wale watu walioko Tanzania.
Kuna mwanadada alipost kwenye mtandao jana akiwa anapitia pitia, ndugu yangu Aisha Kilalo. Aliweza kusema kuwa hii safari ya sisi kwenda Tanzania iliweza kufanikishwa pakubwa sana na mganga Nyere. So ikawa najiuliza ni kipi ambacho alikitoa au ni kipi ambacho kilisababisha mpaka aseme kuwa wewe ulisababisha mafanikio makubwa sana hii safari kwenda Tanzania.
Kwa sababu mimi niseme tu ukweli. Mimi mtu ambaye naishi na wenzangu vizuri sana.
Ndio.
Ni mtu ambaye ukikaa na mimi kwenye dakika 20 ama 10 lazima utafurahi.
Ndio.
Siteti na mtu, sigombani na mtu na ni mtu pia kusaidia wenzangu. Wenzangu akikwama namsaidia hivi na hivi, mawazo, yani mtu ambaye niko mcheshi. Sasa ile safari yetu ilikuwa nzuri kwa sababu kila time tunafurahi. Kila wakati tunafurahi.
Na kwenye ile safari tuliweza kumuona, tukaona picha kukiwa na Mheshimiwa Tandaza, watu wakasema Tandaza ameweka dongo nono sana ili vijana wetu waende Tanzania. Ikuwaje kuwaje mpaka mbunge mkaamua kwenda naye?
Kwa kusema kweli, bunge tu hatukwenda naye. Mbunge tulimpata kule kule. Tulikuwa tunatembea kwenye mgahawa chakula, tukamwona mbunge ameketi. Akatukaribisha kama vijana wake. Na pia akafurahi kwa ujio wetu kufika kule. Akatuandalia lunch, tukala lunch na yeye vizuri. Na yeye kama mbunge akacheza pati yake, akatuongeza mfuko wetu kitu kidogo. Na ule mfuko wenu ambao mko nao basi ongezeni hiki.
Okay. Haya, kabla tufike kwenye huo mfuko, maana nitaugusa huo mfuko, lakini kabla tufike huko, tuliona hapo nyuma wapo content creator baadhi ambao waliweza kupata nafasi kwenda kule Nairobi. Na kuna baadhi ya maneno ambayo walikuwa watu wakirushiana na wale ambao hawakuenda. Lakini hii safari imewaunganisha wale ambao walikwenda Nairobi wakaacha wenzi wao na wale ambao hawakwenda wakaungana wakaamua waende Tanzania. Ilikuwaje kuwaje?
Kwa kusema kweli, sisi sote tunapendana kwenye hizi kazi zetu. Na kwenye hizi kazi zetu tuko watu wengi, lakini kila mtu yuko na mtu wake wa karibu sana. Hata kama yuko upande wa pili, lakini ni mtu ambaye tuko karibu naye sana. Kwa sababu tukisema hivyo kwamba alienda Nairobi kule ni Beka.
Ndio.
Ndio aliweza kwenda Nairobi, mimi na Bujra hatukuenda, lakini alienda. Lakini ukiangalia Beka ndio tuko naye karibu sana kwenye upande wetu sisi. Mpaka sasa kuna tetesi inasemekana Beka ametoka upande wa pili kwa kwenda lakini ambao sio hivyo. Kila mmoja yuko na msimamo wake kwenye kiongozi wake, lakini tunachofanya sisi ni kazi.
Hapo hapo kwa kwenye upande wa pili pia mimi naamini au maneno yanayosema, kwa sababu tumezoea kuwa Beka ni mtu wa kuongea. Na hivi karibuni hata ukiangalia posti zake ile Tolwa haiko. Hakuna. Alafu tunamwona karibu na hawa ambao hawako kule.
Kwa kusema kweli hapo siwezi nikakujibu kwa sababu kila mmoja na nafsi yake. Mimi kibinafsi waweza kuniona naimba Tolwa Tolwa, kumbe ni wa Lung'anzi.
Ndio.
Na nikiimba Lung'anzi Lung'anzi, kumbe ni wa Tolwa. Sasa
Mbona hujasema Waboga, umesema Lung'anzi na Tolwa?
Acha tu nikwambie, nikitaja Lung'anzi ujue nimetaja Boga.
Au ni watu tofauti?
Nikitaja Boga, no. Tuna muungano wetu.
Muungano gani wakati tukiangalia posti ya juzi ya Lung'anzi akiwa kule Mteza, aliweza kuandika akasema, mimi kama Lung'anzi nasema 2027 ndimi gavana wenu. Lung'anzi aliandika hiyo post na akaiweka iko kwenye mitandao. Na Boga bado anasema 2027 niko kwenye debe. Sasa mbona wawe pamoja wakati wote wanapigania kiti kimoja?
Wengine wanafanya vile ili kushika kura zao. Kura za Lung'anzi zibaki. Lakini ile time ikifika tutajua nani ambaye atasimama.
Kwa hiyo wewe unatuambia time ya Lung'anzi sio ya Boga.
Mimi yoyote katika Boga na Lung'anzi atakayesema twende, nitaenda na yeye.
Okay. Haya, kama tulivyoweza kusikia na kesho kutwa sija tukamuita tukampata kwenye mlengo mwingine, lakini amesema kila mtu ana siri yake. Anaweza yasema haya alafu kashangaa kura anampigia mtu mwingine. Na kama vile ambavyo watabiriki kwenye uganga huko yuko na kwenye udaktari pia wa kusoma huko. Labda Nyere, tukirudi pale kwenye ule mfuko wetu wa Tanzania, tuliona hususan wewe wajua kuna watu wakiongea tunaona hawa watu hawana tania, lakini tuliweza kuona video mkiwa kule Tanzania, tena wewe ukiwa unazungumza, niliangalia kwa makini sana ukisema kuwa tumekatikiwa na mafao ya pesa na tunahitaji kima ili kiweze kutukimu. Je, ilikuwa ni kiki, ni maneno ya kweli au ni vipi?
Bro, ile ilikuwa ni true story. Tulifika mahali tukawa hatuna budi. Na before tufanye ile video, tulitafuta viongozi wote ambao nawajua hapa Kwale one by one, ambao wana uwezo wa kusaidia.
ambao wanaweza kuwasaidia,
Sitawataja. Lakini kipindi tunawatafuta walikuwa tu baadaye atawapigia simu mtu ananyamaza. Sawa, nimesikia nitafanya, mtu afanye. Akidhani ile kitu ambacho tunafanya sisi kule pengine ni kuwa sijui kwa watapeli, sijui tuko waongo. Lakini baada ya kutoa ile video wote walijitokeza.
Okay.
Kwa sababu waliogopa kupata ile aibu. Kwa watoto wetu wameenda kule, wameshaona kitu, wametuomba na hatujawafanyia mpaka wametoa video. Na ukiangalia hiyo video imetolewa, watu wengine kama kina Manara wamejitokeza watakusaidia. Kama wewe kiongozi utasikia vipi?
Vibaya.
Sasa ndio hapo ndio wale viongozi wakajitokeza, mwenye 2000, mwenye 3000, mpaka mfuko wetu ukakamilika.
Ukakamilika. Sasa hapo hapo labda katika kipindi chetu cha Wanasemaje tukiuliza tu, hatutaki kujua wale ambao mliwapigia simu wote, lakini labda shukrani za dhati haswa za yule ambao alifanikisha mpaka ile tabu ikawaondoka, labda tutajie mmoja au wawili ambao waliweza haswa kukisikia kile kilio mlipoweza kukiita.
Mimi niseme kuna mtu si kiongozi hapa Kwale. Si kiongozi wala hata kiuongozi.
Ndiyo.
Lakini ni mtu ambaye anapenda wenzake sana. Na si mwingine bali ni Abubakar huyu wa Mkumbuka.
Mkumbuka huyu. Wa Kombani Homes.
Kombani Homes ndio mtu wa kwanza kuona ile video, alipoiona akashtuka. Namba zetu yuko nazo na akapiga tayari simu. Vipi, mbona naona vitu ambavyo sio vya kawaida? Tukamwelezea sisi shida ni tiketi nini na nini. Yule bwana alituma 20,000 Kenya money.
Wow.
Pap, pap, tiketi ya watu sita.
Kipande cha shamba hicho.
Kipande cha shamba. Si kiongozi na wala hata kiuongozi.
Lakini alikisikia kilio na
Alikisikia kilio na hakufanya hivyo, akafanya hivi, akatupatia ile pesa ili tuweze kurudi nyumbani.
Haya ni ndugu yetu Abubakar Mkumbuka, Kombani Homes. Bado tukipekenyua hapo hapo, ndugu yangu Nyere, kwa sababu waambiwa ukimpata kuku ambaye umemtafuta kwa mbio nyingi, mchinje kwenye kichwa, karibu karibu na kichwa, ili shingo ibaki kwenye nyama. Hivyo basi leo naona nazipiga zile. Kuna post ambayo iliwekwa na Digo TikTok, alafu kuna mmoja kati ya wafuatiliaji akauliza, "Wewe ulikuwa msichana peke yake ulala na nani?" Alafu Digo TikTok akamjibu kuwa nililala na Nyere.
Nilala naye.
Wewe naye vipi wewe Nyere?
Kwa sababu tulifika kule ilikuwa vyumba vilikuwa ni vitatu. Sasa vyumba vitatu ni vikanywa wawili wawili. Bujra akajua tulienda sisi wasanii wanne na makameraman wawili.
Ndio.
Na mafotografa wawili. Sasa ikabidi kila chumba kilale watu wawili. Wale wenzangu wakachaguana chaguana, mimi nikachagua Digo. Nikasema mimi nitalala na Digo.
Kwa nini uchague Digo?
Kitu ambacho nataka nikutume na ukaangalie. Nenda kwenye post zote za Digo. Utafuta comment zangu. Mimi huwa na comment pale ndani. Huwa namwandikia Digo, mimi Digo sina hisia na wewe.
Kwa hiyo una hiyo siku zote za Tanzania.
Zote za Tanzania mimi nilala naye chumba kimoja. Kitu ambacho kimenilinda mimi sina hisia na Digo. Alafu Digo isitoshe ni dada yangu.
Haya, Nyere yasema hana hisia na Digo, na ukiangalia Digo TikToker vile alivyoshiba, alafu mtu anasema huna hisia, itabidi tuanze kumshuku ndugu yetu namna gani, mambo vipi? Lakini moja kwa moja labda tuseme tu hichi ni kipindi cha Wanasemaje na ni awamu ya kwanza, naomba tuikamilishe, tupate mapumziko mafupi tu kidogo, alafu turudi kwenye awamu ya pili ili tuweze kuimalizia hii kipindi cha Wanasemaje.
Where echoes are turned into voices, the real talk, the real issues, and the real commitments are made. Remember, it's a conversation that brings the heartbeat of community.
Talanta Mwanza Media, news that matters,
Masud Nyere, Sheikh Masud Nyere hapa tukiweza kuyazungumza na kuyajenga. Labda ndugu yangu Nyere, tukirudi hapo awali, tumefanya mazungumzo mengi sana. Kwanza nataka kujua Nyere, ndani ya hii Kwale County wale content creator, nitajie content creator watano ambao wewe unaamini kazi zao ziko vizuri.
Hapa Kwale? Kwa kweli nikwambie tu ndugu yangu, hapa wasanii wa content creator wote ambao wako hapa Kwale wote ni wazuri.
Sawa, wote ni wazuri, lakini nitajie wale watano ambao unaamini hawa wanaupiga mwingi.
Ndio nakwambia, wote wanaupiga mwingi kwa sababu kila mmoja ana uwezo wake.
Ndio.
Kila mmoja ana uwezo wake. Waweza kuwa na section ambayo hii Bujra anaipiga, lakini Mwatitika haiwezi. Na kuna section ambayo Mwatitika anaipiga, Bujra haiwezi.
Ndio.
Sijui wanielewa.
Nakupata.
Sasa wote wako vizuri, wote. Wote wako vizuri.
Haya, umejaribu kulikwepa hilo swali, labda tu tukienda kwenye swali jingine. Tulikuona wewe pia uko kwenye yale masuala ya content creator wa pwani, kwenye ule mrengo. Ule mrengo ulikuendea wapi? Mimi wajua niliandika post siku moja, nikasema pesa zimeliwa, alafu mkaja juu, mkanichana sana.
Kusema kweli, mimi kule kwa ile group nilitoka.
Na pesa ulichanga?
Ni pesa nilichanga, lakini kwa vitu ambavyo vilikuwa sivielewi, kila nikiuliza wale wadhamini wetu, hawatupatii majibu ya maana.
Nikiangalia nimetoa pesa zangu, nikaona ni left group.
Uka left.
Nika left. Sasa sijui kuendelea nini.
Hukudai pesa zako wewe.
Nilidai tena sana. Nilidai sana kwa muda mrefu, lakini nilipoona hawa watu hawajibu, kabla hii yao ni kusudi, wacha nitoke, sababu nilikuwa bado nasikia uchungu yani. Sasa hii nasikia kwenye group wanaongea, sijui wamepanga vitu vingine tofauti kwa watu watakutana, lakini sijui lolote kwa sababu simo mle kwenye ile group.
Na ungependa urudishwe kwenye group?
Asitaki. Sitaki nirudishe.
Hutaki urudishwe.
Sitaki nirudishe. Siku kama itakuwa kuna sherehe ya muungano wa pwani mimi nitaenda kwa sababu kuna pesa yangu kule. Lakini kwenye group mimi nilitoka, sijui kuendelea nini.
Haya, tukija hapo hapo, kwenye meza hino hino ya wanasemaji tuliweza kumuita Hoka Juma. Tukamuuliza yale maswala na akasema kuwa yale maswala yapo na yataendelea, lakini tulipomuita kwa mara ya pili tena kwenye meza hino hino akasema mimi sasa hivi nimeacha kidogo content, nataka niingilie masuala mazima ya siasa, niwe MCA. Halafu ndio akapotea kote kuwili, kwenye MCA hayuko, kwenye siasa hayupo. Na yule ni content creator mwenzenu yule.
Labda ndizo pesa zetu ndio zimemchachia basi. Kwa sababu kama kwenye content creator huko, kwenye uongozi huko, unasemaje? Hizo pesa ndio zimtia wazimu labda.
Maana nakumbuka mpaka alisema message ya M-Pesa niko nao, pesa ziko nyingi hazijaliwa.
Ziko wapi? Hazijaliwa tukatuzijue ziko wapi hizi pesa zetu.
Haya, hili ni swali naona tutaweza kulifuatilia tujue hizi pesa haswa na mfumo mzima wa content creator wa Pwani ulienda wapi. Na labda hapo hapo kuna content creator mmoja ambaye anapiga sana watu majembe au anarusha maneno sana akisema kuwa yeye ndio mwanzilishi wa content creator ndani ya Pwani. Tunamzungumzia Magwaya ndani. Je, hili ni kweli au anasema tu kijinaki? Kwa yeye ndiye content creator wa kwanza. Kwa hiyo nyinyi wengine nyote mnaiga yeye.
Pengine kulingana na kazi zake alivyozianza, pengine yeye alikuwa wa kwanza, lakini sijui kama ndio wa kwanza.
Wewe hujui.
Kwa sababu mimi nilipoingia niliingia sasa kujua wa kwanza nani alianza wala wa pili nani. Niliingia kama mimi.
Ndio. Haya, naambiwa kuwa yeye ndugu yangu Mganga Nyere hakujua ni nani alianza wala nani alifuatia, isipokuwa yeye aliingia yeye kama yeye. Labda nikikuuliza swali jingine, sijui kama itakuwa swali la kizushi. Tukijaribu kuinua simu yako sasa hivi useme kuwa Nyere amepatwa na shida, anahitaji mchango wa shilingi 5,000, yule ambaye hatosita kukupatia hapo hapo, labda unadhani nani katika content creator? Sio mimi, sio kataja mimi.
Yule ambaye najua ninaweza mpigia simu na akasema kama yuko nazo, lakini kwa sababu kusaidia pia ni moyo. Wako wengi tu, rafiki zangu wako wengi ambao wanaweza kuwapigia simu na wakanisaidia. Wengi tu.
Mmoja.
Mwanzo kama Bujra, Beka. Ni watu ambao tunasaidiana, tushazoea.
Ndio.
Wao pia unifuata pengine kama Nyere kuna hivi na hivi sawa. Chukua chombo niko nacho. Yaani kuna watu ambao kuna content creators ambao naishi nao, tushazoea kusaidiana. Kwa madogo madogo kama
Watu wanasema kuwa hawa rafiki zako wawili hususan Beka na Bujra wanamiliki magari. Vipi wewe?
Mimi naanza kutafuta parking kwanza.
Kwa hiyo maanisha hawa wawili hawana parking.
Wako nazo na wanatafuta magari. Lakini sina parking nitaweka wapi?
Una parking utaiweka wapi?
Sina parking. Kija kipata parking nitanunua gari.
Haya. Labda tukiuliza ni kwa nini kwenye mitandao ya kijamii sisi hatumuoni mke wako Nyere?
Kwa sababu mke wangu wa nyumbani.
Na mbona hawa wengine tunaona wake zao, japo wengine wanajifinika finika, lakini tunaona kuwa wapo.
Hapa kila mtu na tabia yake na mapendekezo yake na familia yake. Mimi mwenyewe nilipenda familia yangu, hiyo familia yangu.
Ndio.
Kama ni mke wangu basi wa mke wangu wa nyumbani, na wale ambao watakuwa wanamjua wamjue, lakini sio watu wamjue kupitia mtandao wangu. Mtandao wangu tofauti kabisa na familia yangu.
Ndani ya miaka 5 inayokuja una lengo la kutimiza kipi hasa kwenye maisha yako?
Miaka 5 inayokuja. Mimi kwenye miaka 2 kabla ya 5 nitaongeza mke kwanza.
Tuongeza mke.
Nitaongeza mke. 2020 30 hapo 2029 nitaongeza mke wa pili.
Ndio.
Alafu kwa kwingine baraka zitakuja zenyewe.
Baraka zitakuja.
Mimi na imani kuongeza yule mke wa pili nitakuwa akili pia itakufunguka.
Ukiongeza mke wa pili. Haya. Labda tukiuliza tu Nyere, wewe binafsi ni vitu gani ambavyo ungependa watoto wako waweze kuiga kutoka kwako? Kwa sababu unawatatiza mara mganga, mara daktari.
Mimi kwa kusema kweli watoto wangu kila siku anawaambia.
Ishini, someni, kuweni, lakini kuweni na tabia zenu. Hizi zangu niacheni mwenyewe hivi hivi.
Hizo akili zako
Niachieni mwenyewe tabia zangu, akili zangu, kila atakayeinuka ainuke na vyake, na akili zake na tabia zake.
Lakini baba wengi huwa wanataka watoto wao waige baadhi ya tabia kutoka kwao. Mbona wewe ukatae watoto wako wakuige?
Mimi kama kuniiga labda tu waniige heshima.
Nyere una heshima za vipi?
Tena sana. Mimi na heshima. Mimi na heshima. Alafu pia ni mstaarabu. Alafu pia ni muelewa.
Ndio.
Ni mvumilivu pia yani.
Uvumilivu. Mbona ukuvumilia kukaa Tanzania ukaanza kupiga nduru? Na uvumilivu.
Sasa tunavumilia njaa. Ule bofulo siku 5. Na bado wavumilia tu.
Ehe.
Haiwezekani.
Sasa labda ukituibia siri tu. Kuna picha iliweza kutrend mkila vyakula. Mimi nilikuwa najaribu kuzoom nione ni vyakula gani havieleweki eleweki, ambayo iliguswa sana mpaka ndugu yangu Top K Manyoka aligusa hiyo picha. Yaani ilifikia hatua alikuwa hamna chakula au ilikuwa sasa ndipo muonyesha tu ili watu waone imani?
Ilikuwa ni chakula gani hicho?
Kama mikate mikate, kama skonzi skonzi, alafu mmekaa mmevua mashati. Yaani ushaona wale watu waishi ghetto moja watu 15.
Lakini sasa mkate pia chakula mkate.
Sawa, mkate ni chakula, lakini kuna ile mmeenda nchi jirani, tunaamini kuwa Kenya pesa yetu iko juu kushinda ya nchi jirani. Kwa hiyo mtu onyeshe kwenye kama zile za mwanzo mwanzo mlipokuwa na mbunge kipiga mapiza labda maji chicken nini na nini.
Mimi sema tu mkate pia chakula, lakini ule mkate ulivyoonekana ulileta ishara mbaya sana. Na kwa sisi hatuna pesa mpaka tula mikate ambayo ilikuwa sio hivyo. Kwetu ni kwa mikate kama siku mbili, lakini
Siku mbili mfululizo, usiseme tu siku mbili.
Tena asubuhi na mchana usiku. Wala sio hata asubuhi peke yake. Tuamka nayo tulala nayo.
Kwa mfano sasa hivi kutokee content creator mwingine watano wako kwenye safari wakwambie, Nyere, vile ambavyo wewe tunaamini ukifanya jambo linaweza kukamilika, tunaomba tuende safari ya Tanzania tena. Unawashauri nini?
Nawashauri kwa wajipange kwanza. Wajipange vizuri.
Ndio.
Wawe na pesa kutosha kwa sababu kule sio kwetu kule. Kuishi Tanzania ni tofauti na kuishi na maisha ambayo naishi sasa hapa.
Lakini tunaamini kuwa ukiwa na shilingi 5,000 za Kenya kule Tanzania unaishi vizuri sana.
Hata uishi vizuri, sidanganya. Uishi vizuri. Kwa sababu matumizi ni yale yale. Pesa ndio tofauti, lakini matumizi ni yale yale.
Yale yale.
Sasa hiyo wanaochukua maji wanaleta pesa ngapi hapa?
1 liter na inunua na shilingi 50.
Shilingi 50. Kule Tanzania shilingi 1000.
Ambapo ukibadilisha inakuwa shilingi 50. Okay.
Matumizi ni yale yale.
Haya, matumizi ni yale yale, lakini mkitaka kwenda Tanzania lazima mjipange. Sisi tunataka tumalizie tu hichi kipindi cha Wanasemaje. Hivyo basi nitaweza kumwalika tena rafiki yangu Nyere atuambie tu maneno mawili matatu ya busara siku hii ya leo kabla tuweze kukifunga hichi kipindi. Wale vijana pale nje ambao wanakufuatilia wewe kama role model, wanakufuatia wewe kama mganga Nyere, kama mtu ambaye unaweza kuwapatia information, jamii inayokuamini, je, unawaambiaje?
Kwanza nitapeleka shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu. Pili ni kwa wao tayari mashabiki zangu.
Ndio.
Ninawapenda na naomba wazidi kunifuatilia kwa sababu bila wao mimi singekuwa Nyere yetu, wala singekuwa dokta bila wao. Yaani haya mafanikio yangu yote yanatoka kwao. Kwa hiyo mashabiki zangu nawapenda, mzidi kunifuatilia, mzidi kunisapoti. Mimi kwangu si lolote bila nyinyi. Hakuna kitu ambacho nitakifanya kijulikane kama si mashabiki zangu.
Ndio.
Mashabiki zangu kikipenda basi ulimwengu unanipenda. Kwa hiyo nawapenda na nitazidi kuwapenda na nitajitahidi niwe bunifu, nikitoa hiki mkipokee, nikitoa hiki mkipokee, ili tuweze
Kwa hiyo mashabiki wakiamua Nyere next week tunataka wewe content zako iwe uko kitumbo wazi na bukta peke yake, kwa sababu unafanya chenye mashabiki wako, utalifanya hilo?
Hawataweza pia kulingana na ninavyoenda nao, hawezi kuniambia kitu kama hicho.
Haya,
Kwa sababu wanajua kile kitu ninachokifanya hakijafikia huko.
Asante sana. Ambaye tumeweza kuwa naye kwenye hii meza yetu ya Wanasemaje amekuwa ndugu yangu Masud Nyere almaarufu Mganga Nyere au Daktari Nyere. Tunatamani sana siku moja tutembee kwenye hospitali yake ili tuweze kuzungumza na baadhi ya wagonjwa wanaohudhuria kwenye ile hospital ambao wanaweza kuwatibu. Na hivyo basi sisi tunasema tunalikunja hili jamvi la Wanasemaje na tutalikunjua siku nyingine. Karibu sana brother, na tumefurahi sana kwa kuweza kukupokea.
Asante sana. Pia mimi nafurahi kuwa hapa.
Bado una harufu ya Tanzania Tanzania kwa mbali, maana nasikia vimarashi vya Tanzania Tanzania. Bado una vile vijimarashi vya pale Pale Wasafi kidogo.
Ni upepo Wasafi lakini utaisha.
Utaisha.
Lakini nilikuja nao.
Kuna mwenzio alimuhagruni kule Tanzania akakataa kuoga mwezi mzima. Wewe tangu kutoka Tanzania ushaoga kweli Nyere?
Nishaoga sana.
Eh? Mbona bado vimarashi vya Tanzania vinanukia?
Nishaoga sana. Labda huu mtumba, sababu nilikuwa kwa Tanzania.
Asante sana wewe mfuatiliaji wa Talanta Mwanza Media, tunasema kwa heri, tukutane wakati mwingine.